Habari na karibu MCL Matukio. Jina langu ni Tumaini Msowoya. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba ametaka kuanzishwa kwa utaratibu wa kuangalia aina ya makosa kabla ya kuwaweka watu mahabusu. Nchemba amesema hayo jijini Dar es Salaam leo wakati akizindua bodi mpya ya parole na kusisitiza kuwa ipo haja ya kuwa na utaratibu utakaowezesha wakosaji kuadhibiwa bila kulazimika kurundikwa magerezani.
Inatokea sana hii hasa hasa kwa vijana wa bodaboda. Maeneo mengi unakuta wapo wenye makosa, lakini maeneo mengi ukienda unakuta ni wale ambao wala hawakuwa wanahusika na kosa, lakini imeshashindikana kutoka kutokana na taratibu za kutoka kuwa na namna ambayo haijanyoka sana. Kwa hii tunaendelea kuielekeza kama moja ya njia ya kupunguza msongamano, kwamba tuharakishe pelelezi ili kupunguza msongamano katika maeneo yetu ambayo yana mahabusu na yana wafungwa maeneo yale yale.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya parole Agostino Mrema amesema kuna haja ya kuwasikiliza vijana na kutatua changamoto zao ili kupunguza ongezeko la wafungwa magerezani. Wakati chama cha madaktari nchini MAT kikikataa kutoa madaktari kwa ajili ya kwenda kuhudumia nchini Kenya, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imesema tayari imepokea maombi 159 kutoka kwa madaktari walio tayari. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amewatoa hofu madaktari watakaokubali kwenda kufanya kazi nchini Kenya, akiwahakikishia usalama wa malipo kwa mujibu wa makubaliano.
Kwa hiyo kwa sababu kwanza hata viwango vyetu vya kusomesha madaktari wa Kenya, Tanganyika na Uganda vinafanana. Kwa hiyo daktari ambaye amehitimu Tanzania na amefanya internship na amepewa certificate, maana yake anaweza akafanya kazi Kenya au Uganda. Kwa hiyo hii nitaomba muipitie, na nashukuru sana Wakenya wametusaidia, wametoa tarehe 19 March ku clarify kwamba hakutakuwa na vikwazo kwa madaktari wetu kwenda kufanya kazi Kenya as long as wamesajiliwa na baraza la madaktari. Kwa hiyo ukisema wametoka mitaani kidogo, as if tumeokota, haileti picha nzuri.
Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete imefanikiwa kupunguza rufaa za wagonjwa wa nje ya nchi kwa asilimia 95 na kuanza kung'ara kimataifa. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa bodi ya wadhamini wa taasisi hiyo leo, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto Ummy Mwalimu amesema kuboreka kwa utendaji na ufanisi kumeifanya taasisi hiyo sasa kuonekana ni ya kimataifa. Hata hivyo, amesema bado kuna changamoto kubwa katika utendaji na kutaka uongozi wa taasisi hiyo kujikita katika kupunguza changamoto hizo kwa kujilinganisha na taasisi nyingine kubwa za moyo ikiwemo ya Misri na Afrika Kusini.
Wagonjwa 13 ambapo ndio inakubalika wanaweza wakapoteza maisha. Sisi tumetoka huko, sasa hivi ni wagonjwa 7 katika kila wagonjwa 100 ndio wanaweza kupoteza maisha. Haya ni mafanikio makubwa sana, na profesa ametuambia yako South Africa ambaye yuko below 13%, Egypt na nani. Tujita bodi mwenyekiti, ili tuliangalie tujicompare ndani ya Afrika.
Na katika michezo, Yanga wamepangwa kucheza na MC Alger kutoka nchini Algeria katika mchezo wa raundi ya mtoano wa kombe la shirikisho Afrika. Katika ratiba iliyopangwa jijini Cairo nchini Misri leo, Yanga na MC Alger watacheza mchezo wa awamu ya mwanzoni mwa mwezi Aprili, huku marudiano yakiwa katikati mwa mwezi huo. Akizungumzia ratiba hiyo, katibu mkuu wa Yanga Charles Mkwasa amesema baada ya kupokea ratiba hiyo, sasa watakuwa na kazi ya kuiandaa timu yao kukabiliana na wapinzani hao. Imeelezwa kuwa michezo inaweza kubadilisha maisha ya watoto wenye ulemavu endapo wazazi na walezi watakuwa tayari kuwapeleka katika shule maalum ili kubadilika kimaumbile. Haika Kimaro anaripoti zaidi.
Akizungumza katika semina ya kuwafundisha walimu wa michezo na maafisa elimu maalum kwa mkoa wa Mtwara, Harith Suleimani ni mwanamichezo wa Olimpiki maalum ambaye anajivunia kubadilika kimaumbile kupitia michezo ya Olimpiki maalum kwa watu wenye ulemavu.
Anaongea na mtu yoyote, time yoyote, popote, na anatumwa popote na Special Olympic popote, na anajitolea kufanya kazi ya Special Olympic ili wenzangu wabadilike.
Kutokana na mafanikio hayo, Harith ana haya kueleza jamii.
Wataonisikiliza walifanyie kazi na wasiwatenge watu wenye ulemavu wa akili ambao wamepewa majina mengi, wengine wanaitwa mataahira, wengine wendawazimu, lakini naamini ukimshirikisha kwenye mambo mengi ya kijamii, basi anaweza kubadilika kuwa kama mimi na kufanya mambo makubwa kama mimi.
Hata hivyo, kufuatia mafunzo hayo, walimu katika shule maalum wanakiri kuwa mtoto mwenye ulemavu anapopata nafasi ya kushiriki katika michezo humwezesha kubadilika kutokana na hali ya ulemavu wa akili na kuwa katika hali ya kawaida.
Hawa watoto mara nyingi huwa wanabadilika kupitia kwa njia ya michezo.
Kufuatia mafunzo hayo kwa walimu wa shule maalum yatawawezesha walemavu kushiriki katika michezo ya Olimpiki maalum hapo Oktoba mwaka huu mkoani Mtwara.
Tumefanikiwa sana sababu tukicheza, tukiangalia takwimu za michezo ya kimataifa ambayo tumeshiriki, tunarudi na medali nyingi sana.
Nikiripoti kutoka Mtwara, mimi ni Haika Kimaro wa MCL Matukio.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kwa taarifa za kina, usikose kununua magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hapo kesho, na pia tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii.